Na ikajulikane mbele ya watoto wako ya kwamba mimi ninayesimama mbele yao na kusema nao sina hekima yangu mwenyewe, ila wewe ndiwe utoae hekima. Sina maneno ya mafunuo, ila wewe ndiwe unayetoa. Hivyo basi, fikra zangu, maneno yangu, mipango yangu naileta kwako, ili wewe ukachague kilicho sahihi, ukakitumie kwa utukufu wako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo tunamalizia sehemu yetu muhimu sana ya imani, sheria ya imani yenye matokeo. Kwa hiyo leo tunamalizia sheria ya imani yenye matokeo katika ufalme wa Mungu. Nimesemaje? Kuna kitu ambacho kinatumika kwa ajili ya kununua au kupata bidhaa katika ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu usije ukaulinganisha na falme nyingine. Kila utawala una mfumo wake. Na Yesu alituambia utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki, alafu haya mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Unapoenda katika nchi za wenzetu, umeenda Rwanda, umeenda Burundi, una shilingi ya Tanzania, ili uweze kupata bidhaa inakubidi ubadilishe shilingi ya Tanzania iende katika fedha wanayoitumia wao. Tumeelewana? Kwa hiyo ukaenda na shilingi ya Tanzania Kongo, na unahitaji ununue vitu kule Kongo, watakushangaa sana. Lakini sikiliza, kuna fedha, najaribu kutafuta lugha nzuri sana, kuna fedha ambazo zina nguvu duniani, ambayo ukienda nayo popote ile fedha unaweza ukapata huduma. Haleluya. Hebu nitajie baadhi ya hizo fedha. Dola, nini nyingine? Euro, pound na nini tena? Zimeishia hapo. Mwingine sema yeni ya Japan, na pia ina nguvu. Nyingine ipi? Sijaisikia vizuri. Hiyo hata kuitamka nashindwa, mpaka ile ya Urusi sijui inaitwaje ile. Jana ndio nimegundua hiyo real, jana juzi ndio na mimi nimeshangaa kwamba kumbe ni ina nguvu kuliko dola. Imezidi zote. Nadhani moja ni kama shilingi 6,000 ya kwetu. Real. Real. Ya nchi za Kiarabu. Ni Saudi Arabia, eh? Ni Saudia. Nilikuwa na mimi Oman. Nilikuwa sijui ina nguvu kubwa sana. Sisi tunajua tu dola, pound na nini, kumbe Waarabu nao ni tishio. Sasa sikiliza, kwenye ufalme wa Mungu pia kuna mfumo wa kubadilishana huduma au bidhaa, na kuna fedha ambayo inatumika kwenye ufalme kwa ajili ya kununua bidhaa. Na hiyo fedha ukiwa nayo unaweza ukanunua chochote kwenye ufalme wa Mungu. Na hiyo fedha ambayo inatumika sio kitu kingine bali inaitwa imani. Haleluya. Inaitwaje? Imani. Na ukiangalia mwenyewe Yesu anataja, anasema sawa sawa na imani yako pokea. Kwa hiyo kumbe imani ndicho kitu ambacho inatakiwa tuwe nacho kuliko vitu vingine vyote. Ijapokuwa, nimesemaje? Ijapokuwa Paulo anasema sasa inadumu imani, tumaini, upendo, lakini katika yote lililo kuu ni upendo. Kwa nini Paulo anasema hivi? Anasema nikiwa na imani ya kuhamisha milima, kama sina upendo ni kazi bure. Na aina ya upendo ambao anataja hapa ni upendo ambao unaitwa agape. Ni upendo ambao hauna ubaguzi. Ni upendo ambao unamwona kila mtu ni ndugu yako. Haleluya. Ni upendo ambao ukiitwa Lutheran unakwenda kuwachangia kujenga kanisa lao. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa, umechanganyikiwa. Nimenyamaza kidogo ili ingie akili.
Agape. Kuna aina ya upendo unaitwa fileo, ambayo Wayunani wanaita philos, ndio fileo hivyo hivyo, lakini ni upendo wa ndugu. Yaani huu unampenda mtu kwa sababu ni ndugu yako. Unampenda mtu kwa sababu mmetoka wote Tarime. Kwa hiyo usije ukatuambia kwamba huyu mtu unampenda, ina maana utakapogundua na tukiacha unafiki tuongee ukweli kabisa kabisa. Madhehebu yetu, makabila yetu, wote tulipo hapa tuna fileo wote. Nilimuuliza mtu mmoja Mtanzania, nikamwambia huko huku nchi ya kigeni. Tena nilikuwa nafundisha kama hivi. Nikamwambia ikatokea mnaishi mahala hapa, wewe uko Mtanzania, nyumba ya pili yuko Mkenya, nyumba ya tatu yuko Mrundi. Umenisikia vizuri eh? Nikamuuliza, unaambiwa utoe msaada kwa mtu mmoja tu, utatoa kwa nani? Akaniambia Mkenya. Straight. Nikamwambia kwa nini unamwacha Mrundi? Anasema Mkenya ni ndugu yangu. Unaelewa eh? Nikaona ngoja nimtoe zaidi ya hapo. Nikamwambia huko hapa we ni Mtanzania, hapa kuna Mhindi, hapa kuna Mrundi. Ukaambiwa utoe kwa msaada kwa mtu huyu, utatoa nani? Anasema Mrundi. Nikamuuliza kwa nini sio Mhindi? Anasema Mrundi ni ndugu yangu. Umeona ubaguzi unavyoendelea eh? Hivyo ndivyo ilivyo. Hata hapa nikawaulizeni, nikapanga madhehebu yetu jinsi yalivyo. Nikamwambia nimepanga madhehebu hapa jinsi yalivyo. Kuna madhehebu ambayo nikiyapanga kwenye mstari, we Msabato nikikuuliza toa msaada kwa madhehebu moja tu katika yote haya, kuna dhehebu utatoa msaada lakini lingine utaliacha. Niwaulizeni Wasabato, uko hapa Msabato, hapa yuko Mlokole, hapa yuko Mroma, ukaambiwa utoe msaada kwa dhehebu hili, utampa nani? Mlokole. Si umeona eh? Ubaguzi hadi kanisani upo. Hiyo ndiyo fileo, ndivyo ilivyo. Na usije ukaikataa ukadhani kwamba ni dhambi. Hapana, tumeumbwa nayo, ila isitutawale. Haleluya. Wao au wenzetu kwa misamiati yao kuwa mingi, wakawa na aina nyingine ya upendo ambao wao wanaita eros. Hii Waingereza wakapata neno erotic ya kusisimua, ndiyo ambayo watu wote waliooana walivutiwa na hiyo kwa mara ya kwanza. Na haitakiwi ikae sana, maana haitunzi ndoa mpaka uhame uje katika aina nyingine tena. Hawa wenzetu Warumi ambao ni wasomi, huwezi kupingana kwamba Rumi ilichangia pia kutunza baadhi ya nakala za kale za Biblia, japo walisema wanaipoteza, lakini wakaitunza, na wamechangia sana imani nyingi za Kikristo. Wao wakasema tunaleta aina nyingine ya upendo. Wayunani hawana, ila Warumi wanayo. Wakaulizwa ni aina gani? Sema inaitwa Caritas. Ndio lile shirika la Caritas ambalo mnalisikia Wakatoliki wanalo. Caritas inasemaje? Njoo na mimi nije tukutane katikati. Nisaidie nikusaidie, exactly. Nisaidie na nifanye nini? Ndiyo tukaichukua kwenye Ukristo, tukadhani Mungu anatumia Caritas kwenye wokovu. Kwamba Mungu naye anasema onyesha kama unanipenda na mimi ndipo nikupende. Paulo anakataa, anasema hili pendo la Mungu tulipendwa tungali wenye dhambi. Haleluya. Agape ni nini? Simple. Myunani anaposema Mungu ni pendo, hasemi Mungu ni fileo. Anasema Mungu ni agape. Hata kuna fungu fulani sisi wahubiri huwa tunalichanganya sana, la Petro alipoulizwa, je, wanipenda kuliko hawa? Mara ya kwanza, wewe wajua nakupenda. Akarudia tena mara ya tatu akalia. Si tunasema ni kwa sababu aliulizwa mara ngapi? Hapana, misamiati iliyotumika ilibadilika. Mara ya kwanza akaambiwa, Kefa, Petra, wewe unaniagape? Akasema ninakufileo. Yesu akarudia tena, wewe unaniagape? Jamaa anasema unajua kabisa mimi nakufileo. Tumetoka wote Galilaya, ndio maana nimekuunga mkono kwenye hii company. Ni ndugu tu wewe tu, unatoka sehemu moja. Mwisho Yesu akabadilisha akasema, Petro, unanifileo? Akalia, kwa sababu Yesu amedondosha msamiati agape. Nikana kwamba anamwambia nimekubali umeshindwa kuniagape.
Yaani siku nikiwa na matatizo utanikimbia. Na ni kweli alimkimbia. Si mnakumbuka eh? Simjui huyu. Tuache usanii. Rafiki wa kweli anajulikana wakati wa matatizo. Sasa hivi wote wanajilia wanakupenda, ya kukute. Uwe huna hata hela. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu ambaye wengine baadhi yenu mnamfahamu. Nimemtolea mfano sana, maana yuko kwenye jiji letu hili hili hapa. Rafiki yake alifukuzwa kazi, mpaka sasa hivi hana kazi. Na kila nikifundisha namwambia nitatumia mfano, akasema tumia. Ila masharti jina usimtaje. Haleluya. Rafiki yake alifukuzwa kazi, hana chochote, maisha magumu, marafiki wamemkimbia, hakuna chochote, maisha magumu kweli kweli. Yule bwana akamuita. Aliyomuita mbele yangu akamwambia, mshahara wako wa mwisho kazini ulikuwa ni shilingi ngapi? Akataja. Akasema tunasainiana memorandum mimi na wewe, nitakulipa mshahara mpaka utakapopata kazi. Njoo kwa wale wengine, mambo yakiharibika sema tulijua. Dalili ilikuwa inaonyesha kwamba mambo yanakwenda kuharibika. Naomba uniangalie kwa ukaribu. Upendo ambao Yesu anakupenda ni upendo ambao hata wewe huwezi kuelezea. Yaani hata nikakwambia hebu njoo elezea hapa, huwezi kuelezea, kwa sababu hata wewe unayenitazama hapa, madudu yako yote unayajua. Ila mpaka sasa hivi amekuacha, umekuja kanisani. Mungu atukuzwe. Sasa hii ukielewa huu upendo katika uzito wake, ndio utakufanya uwe na imani. Siku za mwisho hizi ambazo tunaishi ndio zenyewe hizi. Biblia iko wazi inasema atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataikuta imani duniani? Kwa nini imani duniani? Huko tunakoenda mifumo inakwenda kutawaliwa. Hakuna uhuru tena. Sio fedha, sio chakula. Saa ikifika ambayo utaambiwa ili upate chakula lazima ukamkubali mpinga Kristo. Je, utachagua kifo au kumpigia magoti mpinga Kristo? Kwa nini imani inahitajika siku za mwisho? Tunaishi kwenye kizazi ambacho watoto wetu wanafundishwa ya kwamba unaweza kuchagua jinsia hapo baadaye. Na baadhi ya mabunge na mataifa wanapitisha kabisa ya kwamba sio halali kumwandika mtoto jinsia yake wakati wa kuzaliwa kwenye cheti, mwache achague mwenyewe. Ndio tunaenda hivi. Na mimi nisikiliza hapa. Je, utaweza kuvumilia kiasi gani siku mtoto wako uliyemlea katika imani anakuja ni mwanamume anakuambia mimi nimeamua kubadilika? Inataka agape kusurvive. Kuna kaklipu fulani nitakaposti siku nyingine mtakaona na kenyewe, wanaonyesha hawa ni wale Wakristo wa itikadi kali, wazuri lakini hawaui mtu, ila wanaonyesha ubaya wa haya matendo. Kijana amekuja hapo anamwambia baba yake, baba, mimi nimeamua kuwa mwanamke. Baba yake akasema, umesemaje? Akasema nimeamua. Mungu alikuumba hivyo? Akasema nimeamua, ni hiari yangu. Baba akamwambia chukua vilivyo vyako. Kabla hajachukua, baba akamkusanyia vyote vilivyo vyake na mangumi juu, akamtoa nje. Wamama huwa wana huruma kuliko viumbe vyote duniani. Mama akaja akatazama, kuna nini mwanangu? Sasa baba amenifukuza na mangumi kabisa ya kutosha. Sasa, hey, anamfukuza mtoto, kuna nini? Akarudi, muulize alichoniambia. Akamwambia mama yake yale, mama akamwambia ondoka, na mimi naunga mkono, fungasha virago, ondoka. Sina maana mwafukuze, lakini nasema imani yako inaweza kustahimili mambo kama haya ambayo tunayaona leo. Ile siku ya kwanza wakati naanza kuhubiri hapa nikawaambia tusidanganywe na lugha za kisiasa katika majukwaa ya siasa ambayo kila siku anatuahidi maisha yanakuwa bora. Sio kweli. Huko tunakoenda yanakuwa magumu kila kukicha. Andaa moyo wako. Andaa ili likija una misuli ya kulistahimili.
Mmekuja kwenye ibada ya leo na tunaongea haya, baadaye tutafanya maombi. Narudia tena, zama za kuweka tumaini kwa mchungaji zimepita. Weka tumaini na imani yako kwa Mungu aliye hai. Mchungaji ni binadamu, naye anabadilika. Asiyebadilika ni Mungu. Nyie kanisa la Masali mnanisikiliza, nimewaambieni mkachukue kile kitabu cha wanavyoamini wa Adventista katika imani za msingi pale. Msingi mmoja hapo anasema kanisa la Kristo. Naye anasema hivi, kanisa la Kristo linajumuisha wote wanaomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wote. Naulizeni, Lutherani wanakiri hawakiri? Hilo ni kanisa la nani? La Kristo. Shuka chini hapo, anasema masalio na utume wake. Hicho ni kipengele kingine. Anasema lakini katika zama hizi za ukengeufu Mungu amewainua watu watakaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Hilo ndilo kanisa la masalio, liko baada ya kanisa la Kristo. Unanisikiliza vizuri? Mungu amewaweka ninyi kuwasaidia ndugu zenu wanapotoka nje ya mstari, tunawaambia rudini kwenye mstari. Haleluya. Kwa kuna namna Mungu anatarajia ninyi muwe, lakini msidhani mko salama. Adui anawashambulia ninyi kwa kuwa anajua mmepewa utume maalum. Anajua akiwapiga ninyi amepiga wote. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hiyo sentence. Sitaki niyaongee haya kule pembeni au myasikie kwenye mitandao alafu mwanze kusema tumekosa uhalali au ushahidi wa mambo haya. Naongea hapo ukinisikiliza, mimi ni mchungaji wa Kisabato. Sikutarajia kwamba kwenye kanisa langu la Kiadventista ataibuka mchungaji adeclare hadharani kwamba yeye anavutiwa na jinsia mbili. Lakini imetokea Ujerumani. Kwa kesho ukisikia usije ukasema ni uongo. Sio uongo, ni kweli. Alijitokeza na amechunga kanisa zaidi ya miaka 6 kabla hajajitangaza. Na kama amechunga kanisa zaidi ya miaka 6, tunajiuliza ameingiza wangapi kwenye ushoga na usagaji? Mchungaji, kwa nini unayaongea haya? Naongea haya msiyasikie barabarani. Hamko salama, rudini katika misingi ya kale. Rudi katika imani. Na imani huja kwa njia ya kufanya nini? Ya kusikia. Kusikia neno la nani? La Kristo. Niliwaambieni tunatolewa nje ya neno siku hizi taratibu taratibu, kwa uhakika. Muda wa kusoma haupo. Kwa hiyo inafikia kiwango tunaamini kila ambacho kinasema katika mimbari. Mimi nimewaambieni, hata kama mimi mchungaji Mmbaga unanikubali kiasi gani, nikiongea neno andika, nenda ka prove kwenye Biblia. Mimi siko juu ya Biblia, Biblia iko juu yangu mimi. Nenda thibitisha katika maandiko. Biblia ndiyo final. Haleluya. Tunaishi wakati ambapo kama huna msingi katika neno utabebwa na upepo. Atakapokuja mwana wa Adam, je, ataikuta imani duniani? Najua kuna watu pia wanazunguka huko wakifundisha, wananukuu roho ya unabii, ananukuu dondoo. Mtu asikutishie na dondoo, akupe kitabu kizima. Mwambie umenukuu, inatoa kitabu gani? Twende tufungue kitabu tuangalie muktadha. Alikuwa anaongelea nini? Anasema nini? Msiziamini kila roho bali zijaribuni. Naenda zaidi ya hapo. Kwa kuwa naongea na watu wa madhehebu yote na mimi ni mchungaji wenu wote. Siku za mwisho ni nyakati za hatari. Kwa nini nilianza kuambieni kwamba ufalme wa Mungu uko ndani yenu? Ni kwa sababu shetani anajenga imani tegemezi. Nimesemaje? Imani tegemezi. Na imani tegemezi ni hatari kwa sababu ana target kuwapata watu. Sikiliza vizuri. Kuna uhusiano mkubwa kati ya object, kitu, na mmiliki kitu.
Tuko sawa sawa? Kuna energy, kuna nguvu isiyoonekana katika vitu kulingana na mtu anapomiliki kile kitu. Nitakupa ushahidi wa kibiblia. Biblia inasema kwa mkono wa Paulo Bwana akafanya ishara na maajabu kupita kawaida. Mnakumbuka vizuri eh? Hata leso, mnakumbuka vizuri, iliyotoka mkononi mwa nani? Mwa Paulo, ilipowekwa juu ya mgonjwa alifanya nini? Alipona. Unaona kuna nguvu katika object. Sasa usisome kwa upande mmoja wa uponyaji, isome kwa upande wa pili pia wa kuharibu. Sio kila mtu anayehubiri mimbarani anakuambia kwa jina la Yesu anaongozwa na Yesu tunayemwamini. Akina Yesu wako. Kwa hiyo kama amekupa object, kitu, akwambia kina nguvu, ni kweli kina nguvu, sikatai, lakini nguvu ya nani? Tunaanza kuelewana sasa. Sio kila mtu mruhusu akuwekee mkono wapi? Kuweka mkono kichwani ni kuhamisha roho. Anahamisha roho gani huyu mtu kwako? Hamjawahi kuona kuna watu wamekamatwa akili kwenye makanisa kiasi kwamba hata ukimshtua unatapeliwa, haelewi. Haelewi kinachoendelea, unatapeliwa. Nilihuzunika sana wakati fulani. Sisi makansela tuna kanuni moja ambayo tumeambiwa kwamba lazima kansela uwe na kansela wako. Kwa nini? Kwa sababu tunabeba mizigo ya watu. Kwa hiyo tusipopata sehemu ya kutua tunakuwa vichaa. Unaweza ukachanganyikiwa kabisa kabisa kwa sababu unabeba mengi. Alikuja mzee mmoja ambaye niliumia sana wakati ananisimulia. Hata alipoambiwa aje kwangu kwa ajili ya ushauri na saha alisita. Na moja sababu ya kusita, yule mtu ambaye alikuwa anamwambia aje kwangu alimtajia kwamba mimi ni mchungaji. Akasema sitaki wachungaji. Yaani hawa ndio walioniumiza, alafu nanipeleka huko huko tena. Akamwambia mzee sikiliza, lakini ni mwanasaikolojia, anahubiri injili lakini mwanasaikolojia. Hakuna. Mzee ni msomi tu mzuri, ameritaya. Basi katika uchunguzi wake kumbe hakuishia hapo. Akaanza kuangalia angalia CV, akaangalia CV na nini, ndipo akaridhika. Alipokuja nikamwambia mzee una shida gani? Akanambia nimekuja kwa sababu nimeridhika mimi mwenyewe, lakini kinachonitesa ni hiki. Niliambiwa nitoe sadaka, nimetoa sadaka mahali mpaka pensheni yangu yote imefanya nini? Na Mungu atusaidie sana. Mungu anatupa karama, sikatai. Lakini kuna wakati usipoangalia Mungu akupa karama, unaweza ukatumia karama kwa ajili ya faida yako binafsi. Na ni hatari sana. Haya tu Mungu amenionyesha. Amekuonyesha nini? Ili upone ulete milioni 7. Sasa baba wa watu ameritaya, ana hela za mafao. Mchungaji unakwenda unamkausha hizi hela ngapi? Zote. Alafu unakwenda mimbarani unatangaza habari ya Yesu anayeokoa. Sijui unanielewa eh? Ni Yesu aina gani huyu? Mungu atusaidie sana. Kwa kifupi, nendeni kanisani, mkasali, someni Biblia, lakini usije ukatoa hekima yako ukaweka chini. Ukitoa hekima ukaweka chini, utaongozwa na utatawaliwa. Mungu atusaidie sana. Imani. Nakuzaje imani yangu? Wote hapa tuna imani. Haleluya. Wote tuna nini? Na nimewambia nendeni mkaifanyie mazoezi. Anza kufanya maombi, weka kumbukumbu. Majibu yakijibiwa andika. Usiogope, ombea vitu bila kujali ya kwamba kitatokea hakitokei. Ukisikia ambulance inapita, ule mlio wa ambulance unapita, muombee mgonjwa. Haleluya. Anza jizoeze, nenda kwenye mahospitali, ombea watu. Anza kuombea mambo makubwa. Usiende mbele za Mungu na vitu vidogo. Mwambie Mungu vitu vikubwa, lakini nakusihi usikate tamaa. Haleluya. Haijalishi vitu havionekani kiasi gani, usikate tamaa.
Fungu letu kuu tumesomewa kwenye waraka wa pili wa Yohana wa kwanza. Pastor Mbuti alitusomea. Waraka wa ngapi tulisomewa? Wa kwanza, sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Sura ya 5, fungu la ngapi? Fungu la 4. Mwinjilisti, naomba unisomee kama alipewa microphone sijui. Sikiliza hilo fungu linasemaje hapo.
Wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 lile fungu la ngapi umesema vile?
La 4.
La 4. Maandiko yanasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu,
Stop hapo mwinjilisti. Kila kilichozaliwa na nani?
kitu na Mungu.
Nikodemo akaambiwa huwezi kuingia mbinguni mpaka uzaliwe mara ya ngapi? Akasema naingia tumboni mwa mama. Akaambia unazaliwa kwa maji na kwa. Narudia tena, wako watu wana majina kwenye vitabu vya ushirika lakini hawajazaliwa mara ya pili. Kuna mtu amebatizwa kwenye maji mengi lakini hajazaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Kile kitabu nimesema mkinunue, mkisome vizuri, jipatie amani moyoni. Ellen White anaeleza kwa kina, unaweza ukashika Sabato lakini hujampokea Yesu. Ni kama tu Myahudi tu fulani hivi. Hakuna badiliko la ndani, hakuna kuzaliwa tena. Na leo kabla hatujamaliza mahubiri haya, mwambie Yesu, ikiwa sijazaliwa kwa Roho nizae tena.
Amen.
Kila kilichozaliwa na Mungu, endelea.
Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda nini?
Ulimwengu.
Mnakumbuka niliwaambieni msiwakimbie maadui zenu, bali wakabilini. Usihame mtaa, wao ndio wahame. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, inawezekana. Kwa taarifa yako, hata bosi ni mkubwa kiasi gani, akiingilia anga za ibada usinyenyekee. Umenisikiliza vizuri eh? Akishaingilia anga za ibada usinyenyekee. Usikubali hata kidogo. Aingilie vitu vingine, anakuja kwenye ibada yako, usinyenyekee. Tambua utambulisho wako mbele za Mungu. Tumeonewa vya kutosha, yatosha sasa. Simama ujue ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, umezaliwa na Mungu, na kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu. Ehe, endelea kidogo mwinjilisti hapo.
Na huku ndiko kuushindako ulimwengu.
Ehe, rudia tena.
Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu,
Mmesikia hiyo eh? Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Kitu gani?
hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu.
Yetu.
Unataka ushinde? Ndiyo imani yetu. Napenda kusindikiza haya maneno na vitu halisi vya maisha. Nilimuomba huyu mtu kwamba leo kama ana ujasiri mwingi aweze kusimama na kueleza hii kitu, lakini akaniambia mchungaji nisemee. Ametoka Dodoma na walikuwa wako ni wamama watatu, wawili ni Waadventista, mmoja ni Mluteri. Wanakaa eneo kao pale ofisini, katika ofisi yao walijipangia ratiba ya kwao, wanaenda kufanya maombi kila saa 7 mchana. Wakati wenzao wanaenda kula chakula na nini, wao wanaenda pale wanafanya maombi, wanafanya maombi. Akabadilishwa bosi katika wizara yao, akaja bosi mwingine, akauliza, akamwambia mnafanya kitu gani hapa? Sema tunafanya ibada. Akamwambia nisione mtu anakanyaga hapa tena. Kilichofuata ni kwamba wale wa Sabato wawili wakapangiwa kazi mpaka siku ya Sabato. Kwa hiyo pakitokea kazi ambayo ni ya kusimamia labda masuala ya interview za ajira na nini, wanapangiwa kila wakati, wanatikiswa kabisa. Siku moja ndio wakaja pale ofisini kwangu wakanisimulia, nikawacheka. Sisahau yule akanambia, yani sisi tuna mzigo alafu unacheka. Anambia ninawacheka kweli kweli. Kwa nini kabisa? Mnakuja kuniambia story kama hii nyie? Sasa pasa tumekosea wapi? Hii ni saizi yenu, sio ya kwangu hii. Yaani njoni na vitu vikubwa vikubwa. Hivi vitu vidogo tu mnakuja kunisumbua. Na acha kufanya kazi kwa ajili ya vitu kama hivi. Mchungaji, lakini usiseme hivyo. Nikamwambia hata Yesu aliwahi kuamshwa usingizini wakati kuna upepo, alikasirika.
Hii imani ya kunyamazisha upepo ni saizi yenu. Mngeniacha niendelee kulala. Sasa inakuwaje? Nikamwambia ni rahisi namna hii. Mhamisheni, kama hataki mhamisheni. Sisi hatuwezi kumhamisha, ni mkubwa wetu. Nikamwambia ni rahisi sana. Cha kwanza, msimhamishe mtu kabla ya kumpa taarifa. Kwa mtumeni mmoja wenu aende amwambie bosi, kabla hujaletwa na wizara hapa, tulikuwa tunafanya ibada kwenye hiki chumba, tunaomba uturuhusu tuendelee kufanya nini? Ibada. Lakini huyu mwingine mwambie, na kuomba nipangie kazi siku nyingine zote nitafanya, lakini siku ya Sabato no. Akijibu jeuri, mhamisheni. Akaenda mmoja akaelezea, na kweli akajibu jeuri. Akaambia kazi ni kazi, ibada zenu pelekeni makanisani. Kaya basi mhamisheni. Tunamhamishaje? Andiko liko wazi, wawili wenu watakapokubaliana jambo, mwambieni Mungu mbadilishe moyo, asipokubali muondoe kwenye kitengo. Na ili maombi yawe makali zaidi, yafanyeni kwa kufunga. Wakafunga siku mbili, wakatulia. Baada ya wiki tatu kama sijakosea, taarifa inakuja, amehamishwa. Akaletwa mwingine. Yule mwingine nikamwambia, mwambieni mapema tulimhamisha mwenzako. Unajua utakuwa na hofu kwenye vita ya kiroho kama hujui aina ya Mungu uliye naye. Hebu sikilizeni. Juzi hapa wale ambao mna watoto mmesoma ile lesoni ya watoto ile, au na wenyewe hamuisomi. Tulikuwa tunasimulia story za Esther, Mordekai na Hamani. Mnakumbuka eh? Unajua kilichofanya wakati najaribu kutafuta kwa nini Mordekai anakuwa mbabe kwa Haman, mwandishi anasema ni kwa sababu alikuwa ni Myahudi, lakini nenda kaangalie vizuri, Haman ni wa ukoo wa Agagi. Kama ulikuwa hujui, ni wa ukoo wa nani? Agagi. Mnamkumbuka ni nani? Ni yule mfalme ambaye Sauli alimleta wakati Mungu alisema auawe. Kwa hiyo kuna kisasi cha kiukoo kinaendelea. Mordekai alipomuona anasema ni wa ukoo wa Agagi, ndio yule ambaye Mungu alisema tuangamize. Mungu ana nguvu kwetu ili tuangamize. Sitakaa nimpigie magoti. Nitazame we ndugu yangu unayenisikiliza, umeendelea kuwa chini kwa sababu umempigia magoti adui. Wakati wanapita watu wote mbele ya Haman wanapiga saluti pia, kila mmoja anapiga. Jamaa akija kwa Mordekai, Mordekai yuko busy ana shughuli zake. Alafu anauliza, huyu jamaa mbona hanipi saluti? Jamaa naye anawaambia wale watu, sitampa saluti hata siku moja. Mimi ni Mwisraeli, taifa teule, ukoo wa kifalme. Huyu ni wa ukoo wa Agagi. Haleluya. Siwezi kumpigia magoti mtu kama huyu. Bifu likaendelea mpaka kapanga kumuua. Mnakumbuka ile story vizuri? Na mnakumbuka kwamba huyu Mordekai ndiye alisikia story ya kumpindua mfalme. Mnakumbuka eh? Na aliposikia akairipotisha, akamuokoa mfalme. Hakutendewa chochote, ilisahaulika. Sikia hii, jema lolote unalotenda utalipwa kwa wakati wake.
Amen.
Usiache kutenda mema. Na kama kuna raha nyingine ulikuwa huijui, japo unaita ni uchungu, lakini ni raha. Pale ambapo mtu uliyemtendea mema anakugeuka, ni raha. Nimesema ni nini? Anakuongezea thawabu. Yaani ndio zinaongezwa, zinajaa. Ila tu unakosea pale unapolalamika kwamba nilimsomesha kabisa huyu. Acha kulalamika. Anavyokufanyia mabaya sema asante. Haleluya.
Amen.
Unaenda kamuulize Daudi alifanywa hivyo, lakini akisema asante.
Aligoma kupiga saluti huyu jamaa, akasema siwezi kumpigia saluti. Na mimi nawaambieni watoto wa Mungu mlioko hapa, usije ukampigia shetani magoti. Hata kama hali ni ngumu kiasi gani, baki katika imani.
Amen.
Usirudi nyuma. Watakuja watakwambia, lakini tukusaidie tu uende sehemu fulani ukafanyie. Waambie sitaenda popote. Mungu ninayemtumikia aweza kuniokoa. Shadraka, Meshaki na Abednego asema, Nebukadneza. Mwanzoni walimtamka mfalme, alipoingilia anga ya ibada, Nebukadneza. Ninaongea na mtu unayenisikiliza hapa, umetishiwa na uchumi, kila unachogusa hakiendi. Usipige magoti kwa uchumi, piga magoti kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Unaona kama vile ndoa yako inakaribia kuharibika, usipige magoti katika neno talaka, piga magoti kwa Mungu aliye hai. Unaona mtoto wako amekushinda. Najua kuna wazazi mko hapa, umetumia nguvu nyingi kumwelekeza mtoto, imeshindikana. Usiseme imeshindikana, piga magoti kwa Mungu aliye hai. Siri iko hapa. Washindi wote katika vita ni wale waliojifunza kushuka chini. Tuna wanajeshi wako hapa wananisikiliza, wamekuja kwenye ibada, wanaelewa vizuri kanuni hii. Popote mwanajeshi anaposikia bomu limelipuka, hakimbii, analala chini kwanza ili ajue. Lakini sio hivyo tu, aina nyingi za mabomu zinalipuka kwa duara inayozunguka kama mwavuli uliogeuzwa upside down. Kwa hiyo ina maana kwamba ukilala unaweza ukaponya nafsi yako. Siri ya mafanikio ipo kwenye maombi. Haleluya, haleluya, ipo kwenye maombi. Wote walioshinda kwenye Biblia, nimewatazama wengi, waliona mambo yasiyoonekana kana kwamba yanaonekana. Eliya Mtishbi akatumwa kwa mwanamke yule ambaye mnamfahamu, nenda Sarepta, utamkuta mwanamke mjane. Mimi nikifika mbinguni na mpango wa kumuuliza Mungu maswali, kwa nini ulimtuma kwa mwanamke mjane asiye na chochote? Sasa, nenda utamkuta anaokota kuni. Eliya akaenda, kila kitu kimeharibika. Kwa nini wachungaji mnaambiwa msipende kulaani sana? Ni kwa sababu ukilaani vitampata yule mtu, lakini na wewe utakula matokeo. Eliya mvua ilivyokosekana na yeye alipata tabu, kijito kikakauka. Lakini awamu hii anaenda anatembea, akafika akamkuta mama watu wanaokota kuni. Akamsalimia, mama, habari yako? Nzuri. Zama hizo walikuwa na staili yao ya salamu ambao inaweza ikawa amani iwe kwako au Bwana awe nawe, walikuwa na lugha nyingi. Akamwambia, unafanya nini hapa? Asema, naokota kuni ili nikajipikie chakula, na unaelewa uchumi ulivyo mgumu, njaa, hakuna chochote, nile nife. Asema, naomba ukaniletee maji, lakini na mkate pia. Nikana kwamba anasema, baba, ulivyoomba maji nilikuelewa na nilikuwa niko tayari kwenda, ila ombi namba 2 ni gumu. Alafu anasema, nenda ukanitengenezee nile mimi. Ni rahisi ukisikia kwa yule mwanamke, lakini yakukute. Yaani mimi nakuja nyumbani kwako Pastor Mmbaga, hebu tuweke katika mazingira ya kwetu. Mtoto wako amefukuzwa ada. Ada shilingi 700,000. Na wewe una shilingi 700,000. Alafu nakuja na kuambia, ninaomba shilingi 1,000. Unasema, Pastor, hakuna shida, buku ya karibu ipo, nitakupa. Kabla kwambia hapana, fanya 700,000 kabisa nikalipe ada ya mwanangu amefukuzwa. Na unasema, mtumishi wa Mungu mchungaji Mmbaga, hata wa kwangu amefukuzwa, na tazama nina 700,000 tu, nami nakwambia nipe nikamlipie wa kwangu kwanza, kwa kuwa Bwana asema pochi yako haitakauka. Inataka imani, sio ndogo, kubwa. Huyu mama aliposikia lile neno akasema, huyu ni mtu wa Mungu.
Akaenda akakanda unga, akatengeneza vizuri, akamkaribisha yule babu. Kumbuka hamjui ndio wameonana. Mimi sina shida na huyu mama, amesikia maneno. Mimi nina shida na kale katoto. Mkate unanukia, kanasubiri kale. Alafu kuna babu amekuja. Sijatambulishwa vizuri ni anko au ni babu. Alafu anakula. Ndipo neno linatimia, unga hauishi, mafuta hayaishi, mpaka msimu unapita. Lakini si hivyo tu, mtoto akafa. Si mnakumbuka hiyo story eh? Huyu mama akawa open. Watu wa kale walikuwa hawana unafiki. Huyu mama nadhani alikuwa anatokea Tarime, tungemuita Boke. Huyu mama anamwambia Elia, wewe mtu wa Mungu umekuja kwangu ili dhambi zangu zikumbukwe. Angalieni hiyo staili ya kuongea. Si Tarime hiyo kabisa. Yaani ulikuja kwangu ili. Na Elia naye ni wa huko huko. Nenda kasome vizuri. Akamchukua mtoto akaenda darini, anamwambia Mungu. Kama vile Chacha. Yaani anaongea na Mungu kabisa hapa. Anamwambia Mungu, nimekuja katika hii nyumba ya mjane ili ukumbuke dhambi zake ukaua mtoto wake. Mungu akasikia, akamfufua. Haleluya. Nataka nikushtue kidogo akili yako, na Roho Mtakatifu anaweza kukuelezea kuliko mimi. Kuna vitu ambavyo Mungu anakugusa uvitende ni kwa faida yako na watoto wako. Je, angelimfukuza mtu wa Mungu ingekuwaje hapa? Angemwambia nenda zako wewe, ingekuwaje hapa? Kuna wakati imani yako inatikiswa. Ukisikia imani inatikiswa, umesimama kati ya maamuzi ya kibinadamu na maamuzi ya kimungu, msikilize Mungu. Na usije ukadhani kwamba kuwa mtu wa Mungu, kusali kanisani, imani haitatikiswa. Usidanganyike. Nakuta baadhi ya maswali ambayo tumeniuliza hapa, mengine nimekosa muda wa kujibu, lakini mmoja anasema natoa zaka na sadaka, najitahidi michango ya kanisa, lakini bado mambo yangu hayaendi. Usidhani imani haitatikiswa. Ukitaka ujue inatikiswa, kamuulize Yohana Mbatizaji. Amemuona Yesu kabisa, na yeye akasema huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, na akasikia sauti kabisa inasema huyu ndiye, msikilizeni yeye. Akasema basi tena, akasema amepaswa kuongezeka, mimi nifanye nini? Nipungue. Akaenda akamuonya mfalme kwa kitendo cha kuchukua mke wa ndugu yake. Mfalme akasema kamata, weka ndani. Akafungwa, yuko ndani. Jamaa hana pressure, anasema huyu mfalme ananifunga, hajui binamu yangu ndiye Masihi ambaye ana uwezo mkubwa. Akija hapa anagusa gereza linafunguka, natoka. Jamaa akasubiri siku ya kwanza, Yesu haji. Siku ya pili hata kuja kumwambia pole, afanye nini? Aje. Ni sawa na wewe unasubiri kila wakati, umeomba, umefunga, majibu ya maombi. Hizi kauli nazisikia sana kwa Wakristo, sema mchungaji, nimeomba mpaka basi. Na mimi namuuliza hiyo basi ni ipi? Umefika mwisho, umefunga na kuomba. Mwingine anasema mpaka nimefikia hatua, akasema au huenda niendelee kutoa sadaka. Umetoa sadaka kwa wahitaji, kwa yatima, wapi? Hakuna kinachotokea. Yohana akasema unafiki siwezi. Wanafunzi wangu njoni. Mmesikia huyu Yeshua yuko upande gani? Jina lake la nyumbani ni Yeshua, ila nyewe mnamuita Yesu. Anasema yuko upande gani? Anasema yuko sehemu fulani, nenda ukamuulize. Ni yeye au nimtarajie mwingine? Maana nahisi siku ile nabatiza nilichanganya mafaili. Haiwezekani. Wayahudi walikuwa na picha ya Masihi mbabe ambaye anakuja kuwakamata Warumi, analeta utawala. Wao ndio wanaotawala. Sema nendeni mmuulize. Alafu Yesu alivyo wa ajabu. Unajua huyu Yesu nyie mwacheni tu, ni wa aina yake. Nikikwambia naye mambo yake unaweza ukamshangaa kabisa.
Aliwahi kuwakana wazazi wake. Kwa hiyo na wewe ukimfuata, mfuate ukimuelewa. Aliwahi kukana nani? Wazazi wake. Walikuja na akapewa taarifa, mama yako na ndugu zako wako nje. Akasema mama yangu na ndugu zangu ni hao wanaolisikia neno. Yaani kwa lugha nyingine, hao achaneni nao. Amesikia wajumbe wa Yohana wamekuja, yuko hapo bize, anafanya kazi, anafanya, yuko bize. Jamaa wakapata kaupenyo, maana inabidi pale uingie kwa connection. Maana umati ni mkubwa, watu ni wengi. Sasa nyie ni akina nani unataka kumuona hiyo? Sema sisi wanafunzi wa Yohana. Yohana yupo, sema mbatizaji. Mpaka tumuite Petro hapa, ndiye anayeweza kujua sura za watu. Mjumbe akatumwa, Petro, kuna watu wamekuja nataka kumuona Yesu. Wanatokea wapi? Wasema ni wanafunzi. Wasema ngoja kwanza nikaangalie, maana mamluki ni wengi. Kufika kuangalia sura, sasa ndio wenyewe. Wasema I say, fulani ni wewe, fulani ni wewe. Twende, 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 twende. Mwalimu, tumetumwa. Yohana anauliza, ni wewe au tumtarajie? Hilo swali ni gumu, kwamba alikutambulisha pale, lakini kuna hofu imemkuta. Anauliza, huenda kuna masihi mwingine anafanya nini? Anakuja. Kuna watu na mimi pia wananiuliza, mchungaji, niombeje au kuna namna ya kuomba? Mimi nakosea. Na mimi nawaambia omba hivyo hivyo. Alafu Yesu badala ya kujibu swali, mwambieni ni mimi au sio mimi, akakatiza kipofu, haoni, anatembea kwa kupapasa. Yesu akasema njoo, njoo, una shida gani? Sema nione. Ona, nenda. Jamaa wanambana, bwana, tunaomba utupe jibu tufanye nini? Tuondoke. Akaja kilema. Yesu akamshika tu mkono, pop, miguu ikanyooka, akatembea. Kasoma hiki kisa utajua ninachokuambia sibahatishi, kiko hapo. Soma between the lines. Hawajakaa sawa, maiti inaletwa. Mtu amekuja amefungwa sanda kabisa. Jamaa wapo tu pale. Yesu asema, amka. Mvalisheni nguo, ondoka. Mwalimu, tupe jibu tufanye nini? Sasa, nendeni mkamwambie mambo mlioyaona hapa leo. Vipofu wanaona, wafu wanafanya nini? Wanafufuliwa. Heri mtu asiyekwazwa nami. Mkampe hiyo habari. Stop. Wakati unaposema Mungu hajakujibu maombi, kuna watu wanajibiwa maombi. Haleluya. Wakati unaposema mimi naona Mungu hajanitembelea, kuna watu wanatembelewa. Maana yake ni nini? Mshikilie hata kama hajakujibu unavyotaka. Imani yako ibaki hapo hapo, usikubali kwenda mbali. Baki hapo hapo, mshikilie Yesu. Shetani anahitaji akutoe nje, anahitaji atikise imani yako kupitia matukio, kupitia watu. Na kuna saa atatumia watu ambao hukuwatarajia. Msione nikiwaambieni hapa, acheni kujenga imani kwa watu, jengeni kwa Mungu. Ni kwa sababu kuna mtu dakika moja ana roho wa Mungu, dakika ya pili ana roho wa shetani. Pastor, inawezekanaje? Kamuulize Yesu, atakwambia. Petro niliuliza wakiwa na wanafunzi wote, nikamwambia watu husema mimi ni nani? Kila mmoja akasema, kila mmoja Elia, sio nani. Akaja kwa Petro, wewe unasemaje? Akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu, damu na nyama haijakufunulia ila Baba yangu aliye mbinguni. Dakika 5 baadaye Yesu anasema nitakufa na kufufuka kwa ajili ya ukombozi wa watu. Petro kwa sababu ndiye mkubwa kwa umri, si mnakumbuka eh? Akamchukua akamkemea. Maana Yesu ni mdogo, ni kijana mdogo. Akamchukua akamwambia, we hayatakupata haya. Usiongee mambo ya kufa kufa hapa. Si tunataka utawale au Warumi wote watoe, unaongea mambo ya kufa kufa hapa.
Yesu akamgeukia akamwambia, nenda nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Na mimi nakwambia, unaposikia mtu ameongea neno la kukukwaza, la kurudisha nyuma imani yako, sio yeye, ni shetani ndani yake. Ila usije ukafanya kosa kama hili ambalo alifanya mwenzenu baada ya kusikia anafundisha, akaenda kumkemea mme wake, akala kipigo. Nafikiri makosa ni ya kwangu, maana nilikazia sana kwamba akikwambia hivi nenda ukamwambie nenda nyuma yangu shetani. Mama akasema sawa sawa kabisa. Akaenda nyumbani. Mzee alivyoanza maneno yake, nenda nyuma yangu shetani. Unaniita mimi shetani? Imani ni kuona mambo ambayo hayaonekani katika macho ya kawaida. Muone mke wako, muone mme wako, muone mtoto wako, ona biashara yako ikiwa imefufuka. Kuna watu wako hapo unapambana na aina mbalimbali za urahibu na matendo fulani. Usikubali kwamba yanakumiliki. Jione ukiwa umeshafunguliwa tayari. Tembea katika barabara ya imani. Ellen White anasema kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets, kwenye ile title anasema A Crossing Jordan, anasema Mungu alitaka Waisraeli watembee kwa imani na wala sio kwa kufanya nini? Kwa kuona. Nimewaambia watoto wa Mungu wote, hili neno nimelirudia, usitamke udhaifu kwenye midomo yako. Usikubali kitu hata siku moja. Wewe kila siku tamka ushindi. Biblia inasema let the weak say I am strong. Haisemi let the weak be strong. Mdhaifu na aseme nina nguvu. Acha kulaani biashara yako. Bwana vipi, unaendeleaje hapa? Tupo mchungaji, tupo. Vipi biashara? Hivyo hivyo. Tunachechemea. Utachechemea kweli kweli. Mungu atufungue fikra.
Amen.
Dhambi isitawale maisha yako. Haleluya. Acha kusema huu ni udhaifu wangu, sio wa kwako, ni wa shetani. Mpe abebe mizigo yake.
Amen.
Usikubali hicho kitu. Hai, imenishinda. Achana na hicho kitu kabisa. Namba mbili, usije ukakiri hata siku moja kwamba hii imenishinda. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kazi yetu makuhani, kama Pastor Mande anavyosema hapa, kazi yetu ni moja tu, tulielekezwa katika Biblia. Wakati wanavuka Jordan, Mungu alitoa maelekezo. Akasema wakati nyayo za makuhani wa Mungu wa dunia yote zitakapokanyaga kingo za Jordan, ule mto utagawanyika. Tunachokiongea hapa na mpaka yale maombi ya mwishoni, kazi yetu ni kukanyaga kingo ili nyie mpite. Haleluya. Ndio sababu mchana nimewaambia leteni mipango yenu, iandikeni. Leteni hapa, wachungaji wataweka mikono juu, tutafanya maombi ili Yordani ifanye nini? Ifunguke, mpite. Hii wiki kuanzia kesho, nendeni mkafanye kazi kwa bidii, mkijua Mungu yuko upande wenu. Omba ujasiri wa Caleb. Haleluya. Omba ujasiri wa Joshua. Najua kuna majianti yanawasubiri huko kuangusha. Msiyaogope. Uvuli uliokuwa kwao umeondoka. Mungu yuko upande wenu. Kanyaga ardhi kwa ujasiri. Bwana yuko upande wako. Wakati mwingine usemeshe ugonjwa ulioko ndani yako. Uambie wewe ugonjwa, tulia kwa jina la Yesu Kristo. Kuwa na ujasiri. Acha woga. Nimalizie kwa hili kabla sijaita wito sasa wa maombi. Mnamkumbuka yule rafiki yangu mhubiri ambaye nimewaambieni habari zake sana, ambaye katika ukoo wao kijijini kwao alimpokea Yesu peke yake, yeye peke yake. Ni kijiji Cha watu ambao ni waabudu shetani waliopitiliza. Akaja huku mjini akampokea Yesu na akaweka utaratibu akisema, Mungu kwa vile umeniokoa. Na akiwa anahubiri maeneo mengine watu wanampokea Yesu kweli, akasema nitarudi kijijini, kule kijijini kwetu nitawaambia habari za Yesu Kristo. Nahitaji wale wazee watambikaji waache tambiko. Kafunga safari akaenda kijijini kwao akahubiri. Na kwa ile roho na nguvu aliyokuwa nayo akaenda kwa mzee mkuu wa tambiko kijijini, akamwambia, niliye naye ndani yangu ni mkuu kuliko wa kwako. Yule mzee akamwambia, bwana mdogo, tumekulea hapa, acha usanii, na umeanza kuibia watu hela. Akamwambia mzee, Mungu wa kweli atajulikana. Mimi nafanya mkutano hapa siku ya Jumatano, nitazuia, nitafanya maombi hapa, na wewe fanyeni maombi yenu. Mnakumbuka yale masharti yalivyokuwa? Nyie si mnaleta mvua, mimi na kisha mvua haifanye nini? Hainyeshi. Jamaa akaenda pale na mahubiri yake, omba Mungu, kemea kemea, mawingu yanajikusanya. Vizee viko kwenye mlima vinatambika. Mawingu yakajikusanya, yakajaa kabisa juu kabisa. Jamaa huko anasema, Mungu, Mungu, tenda muujiza Baba. Vizee vingine viko huko kazini kuchoma tu, vinachinja kuku vina. Kuna mzee mwingine ndio kiongozi wao ndio yuko karibu, tenda muujiza. Mpaka saa 11 kama sijakosea hiki kisa vizuri, matone yakaanza. Na huku aliwaambia mvua haitafanya nini? Mvua ikaanza kunyesha, ikanyesha, ikanyesha, akafungasha vitu vyake, maspika yale hana kazi nayo tena, akakimbia akaenda kijiji cha pili kwa aibu. Akaenda huko akaamua kunywa pombe. Akanywa pombe, yuko chakari kabisa, yuko kilabuni, unajua zile pombe za kijijini zile. Anakaa hapo hapo. Fedha alizopewa na watu wa Mungu waliomchangia kwamba nenda ukafanye kazi ya Mungu, ndizo anatumia kufanya nini sasa hivi? Kulewa. Siku kama ya tatu au ya nne hivi, wakati pombe imekolea, mtu mmoja akaja anamgusa, ambia, mtu wa Mungu, jamaa, usinisumbue. Mtu wa Mungu, usinisumbue bwana. Mtu wa Mungu, nyanyuka tuongee. Anasema, Mungu gani ambaye amenidhalilisha kiasi hiki? Yule mzee akamwambia, nahitaji huyu Mungu wako, nimekuja nikuulize nampataje? Sasa utaniuliza mchungaji, anamuulizaje mlevi? Yaani kule kwao ulevi na dini sio kitu cha kushangaza. Yaani unaweza ukawa na dini alafu unafanya nini? Kwa hiyo sio issue sana. Akamwambia, nyanyuka nikusimulie. Jamaa na pombe zake nusu nusu hapo amenyanyuka. Anasema, umenikumbuka? Anasema, nimekumbuka. Wewe si ndio mzee mkuu wa tambiko? Anasema ndio. Anasema, siku ile tulitaka tuilete mvua tangu saa 4 asubuhi. Ilishindikana. Tukatambika na kutamka maneno tuliyoweza mpaka saa 6, ilishindikana. Wingu linakuja mpaka tunajua sasa hivi hapa inanyesha, lakini nguvu inatokea wapi hatujui. Mvua inazuiliwa. Kufika saa 11 nikawaambia wazee wenzangu, endeleeni na shughuli, naenda kumpiga risasi huyu bwana. Anasema nikachukua gobore langu. Kizazi cha leo hakijui gobore, ni zile bunduki za kienyeji. Anasema nikachukua baruti, maana magobore yale kuna baruti unaweka unasokomeza hivi. Anasema nikasokomeza vizuri baruti yangu, nikatulia ukae sehemu nzuri ambayo naweza kukushuti. Anasema nikanyanyua bunduki yangu vizuri ili niiweke hapa kwenye bega niachilie. Anasema wakati nimeinyanyua, Mungu wako akaachilia mvua, alafu baruti yangu ikaloa maji. Nimekuja kukuambia Mungu wako ameshinda miungu yetu. Naomba usimame. Nitatoa wito kwa makundi mawili.
Mawili leo. Kundi la kwanza ni mtu ambaye unasema, mchungaji, kiukweli bila unafiki wowote, nipo kwenye jaribu zito ambalo kama Mungu hashushi muujiza najisikia kuishiwa na nguvu. Sogea hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja. Mimi sijui ni jaribu gani, lakini nasema mchungaji, kiukweli kama yule bwana alienda kunywa pombe, nikana kwamba nami nasikia kudhalilika kwa jaribu hili. Mungu asipoingilia kati, nasikia kuishiwa nguvu. Sogea hapa mbele. Bwana, ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Sikiliza maneno haya, fungu la pili nasema, univike na mavazi ya usikivu wako. Wakati wa kelele za majaribu, unajaribiwa kumsikia adui kuliko Mungu. Lazima uvishwe usikivu wa Mungu. Haleluya. Nguo zako, haki yako wewe mwenyewe ni chafu, ni mpaka upewe haki ya Kristo. Najua kabisa kwenye hili fungu katika Kiswahili tulichonacho katika vitabu vyetu anasema nguo zangu ni machafu, ile uliozoea, lakini kiukweli nguo zangu zote chafu na zitamani zako. Univike na mavazi ya usikivu wako, nguo zangu zote chafu nazitamani kila saa, kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Mwenzetu mmoja kati ya wale ambao tuliwaita siku ile tulipokuwa tunaongea habari ya mtu mwenye barua ya kutisha, mnakumbuka eh? Hayuko nasi leo hapa, amerudi kazini. Alikuwa na barua ya kufukuzwa kazi. Kesho yake baada ya yale maombi, amepigiwa simu na bosi wake, ameambiwa rudi, tutaweka vizuri mambo yako. Haleluya! Huyu Mungu anaweza kubadili mambo. Tunapoimba hili fungu la tatu, usiliimbe kama kuimba, litafakari. Wewe ukiniongoza nitakwenda salama, nenda nami siku zote, unuru na uzima. Wewe ukiniongoza nitakwenda salama, nenda nami siku zote, unuru na uzima. Kila saa. Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa, unilinde kila saa. Naomba unisikilize hapa. Baadhi yenu baada ya maombi haya, sikuahidi kwamba njia itakuwa rahisi, yako magumu utayaona, Usiogope. Usije ukadhani Mungu hajasikia maombi yako. Narudia tena, usiogope. Usije ukatishiwa na ugumu wowote utakaouona. Sio, mbona tulienda mbele na kuomba kabisa lakini bado imekuwa hivi. Usiogope. Kwa sababu hata kama huko mbele sehemu yako ni ngumu, Bwana atakuwa na wewe. Na ikiwa mbele sehemu yangu ngumu, au ikiwa furaha, unilinde kila saa. Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa. Unilinde kila saa. Fumba macho yako sasa. Ukijisikia kupiga magoti, piga magoti, usizuiliwe. Fanya kile ambacho unajisikia moyoni mwako. Mwambie Bwana ule mzigo ulioko mbele yako. Usiwe mnafiki mbele za Bwana. Ikiwa unasikia ni ugumu, unaishiwa na nguvu, mwambie Mungu kiukweli, bila unafiki, nasikia nguvu zinaisha. Safari hii ni ngumu, lakini wewe ukiniwezesha nitakwenda salama. Wakati huo ukiendelea kuomba moyoni mwako kwa umefumba macho yako, inawezekana huko kati yetu unasema, mchungaji, natamani hili kambi lisipite na mimi nibatizwe. Wakati watu wengine washabatizwa jana, lakini unasema na mimi natamani kubatizwa. Hata kama ukiwa ni mmoja peke yako, tutarudi kwenye maji kwa ajili yako. Nyosha mkono wako mahali ulipo, unasema natamani kubatizwa, hata kama ikiwa ni leo, natamani kubatizwa. Nyosha mkono wako. Asante ndugu yangu, Bwana akubariki. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako popote ulipo, nyosha mkono wako. Nyosha. Asante sana dada yangu, asante sana. Mungu akubariki. Nyosha mkono wako, tutarudi kwenye maji kwa ajili yako, maana hatujui Mungu anasema nini na wewe sasa. Nyosha mkono wako ambao unasema natamani kubatizwa. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako popote ulipo, nyosha mkono wako. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya hao walionyosha mikono yao. Mikono yao ikiwa juu, ikutane na mkono usioonekana wa kwako. Baba, ukapate kuwabariki, lakini wape ushindi wa dhambi. Watunze, walinde na yule mwovu. Asante, maana baada ya hapo wanakwenda kubatizwa. Wabatize kwa Roho Mtakatifu. Shusha mkono wako. Mfalme wa amani, kuna ndugu zetu wamekuja hapa mbele. Wengine kwa sababu ya wingi wa watu wameshindwa kukanyaga hapa, lakini wako mahala fulani katikati ya korido pale. Imani ya mtoto wako imetikiswa. Kuna jambo liko mbele ni zito, hawezi peke yake, anajisikia kuishiwa nguvu. Ni jambo gani? Hata mimi ninayeomba hapa silijui, ila wewe unalijua. Nami nakusihi, mpe kufunguliwa kwake leo, na mpe nguvu, na ikiwa kuna ugumu wowote mbele, mrahisishie. Gawanya Yordani kwa ajili yake, gawanya bahari kwa ajili yake. Watesi wake wamemtisha hata kwa maneno, naomba umpe majibu yake kwa jina la Yesu Kristo. Mpe kufunguliwa kwake. Baba, ninakutukuza maana watoto wako unawafungua. Asante maana unawaweka huru. Yuko mtu biashara yake imefungwa, akapokee kufunguliwa kwa jina la Yesu. Yuko mtu ndoa yake iko hatarini kwa sababu ya mashambulizi ya nguvu za giza, akapokee kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ninakutukuza maana vifungo vyote vinakatika kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme, asante Yesu, asante kwa ushindi. Na wale wanaoangalia kwa njia ya television nao wakapokea uponyaji kama walioko hapa. Yale magonjwa yote yaliyofunga watoto wako yatoweke kwa jina la Yesu Kristo. Waondoke wakiwa wamefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante kwa kuwafungua watoto wako.
Kwa jina la Yesu. Wewe ukiniongoza simama salama